Staili tano za kutomba wanawake wanene. Nikukumbushe kwamba kuna staili ambazo ni muhimu sana kuweza kuzifanya wakati unapokuwa unamtomba mwanamke mnene, na ni mojawapo ya staili ambazo zinaleta raha zaidi wakati unapokuwa unamtomba mwanamke mnene. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama unakuwa unamtomba mwanamke mnene, hakikisha unatumia hizi staili tano za mwanamke mnene wakati unapokuwa unamtomba uenjoy zaidi na pia upata raha zaidi. Kwa hiyo hakikisha kama unahitaji kumtomba mwanamke mnene, hakikisha unatumia staili hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja, lakini hizi staili huwa zinaleta raha zaidi wakati unapokuwa unamtomba mwanamke mnene. Staili ya kwanza ya ambayo inafaa mwanamke mnene ni staili ya baba na mama staili. Hii staili ya baba na mama staili ni staili mojawapo ambayo inaleta raha zaidi kwa mwanamke mnene, kwa sababu sio kwamba atateseka. Kwa hiyo staili ya baba na mama ni mojawapo ya staili ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke mnene, yani kwamba mwanamke analala kifuchari alafu mwanaume anakuwa juu yake na mwanamke anakuwa amenyoosha miguu. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo inawafaa wanawake wanene. Na pia staili ya pili, ubavu ubavu, lakini mwanamke ushiki, yani ubegi, yani umshiki mguu wake, kwa sababu mwanamke mnene hawezi kustahimili mguu katika swala la kunyanyua. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unamtomba kakiwa katika staili ya ubavu ubavu. Na pia staili ya tatu ambayo inafaa sana kuweza kumtomba mwanamke mnene ni kwamba staili ya kifo cha mende. Staili ya kifo cha mende ni nzuri sana pia, kwa sababu ni staili ambayo huwa inaleta hisia kali sana, kwa sababu staili ya kifo cha mende ni staili ambayo mwanamke mnene pia anaweza akaiweza kwa sababu ana relax tu. Na pia staili nyingine ambayo inafaa mwanamke mnene ni staili ya jipakulie mwenyewe. Hii staili ya jipakulie mwenyewe ni staili mojawapo nzuri sana ambayo inaleta raha zaidi. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo ni nzuri sana kama mwanamke akikalia mboo, lakini hata kama atakuwa ni mnene. Na pia staili ya mwisho kwa mwanamke mnene wakati unapokuwa unamtomba ni kwamba mbanano ukutani. Hii pia ni mojawapo ya staili ambayo ni nzuri sana mwanamke hata kama atakuwa ni mnene, anapokuwa ametazama ukutani alafu ukawa unaingiza mboo, ni kwamba mwanamke mnene uenjoy zaidi. Nikukumbushe pia kama unahitaji kupata video za kutomboza za wanawake wanene, nitumie message WhatsApp kuna namba 0713728736, utapata ushauri pamoja na video za kutombana. Lakini pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.